Karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, tujuzane mengi ambayo yanajiri kwenye ulimwengu kupitia hapa hapa The Hill TV. Na moja kati ya taarifa ambazo zimechukua vichwa vya habari katika vyombo mbalimbali ulimwenguni ni ndege mbili zisizokuwa na rubani ambazo zimeruka kuelekea huko Kremlin ilipo ikulu ya Rais Vladimir Putin wa nchi hiyo ya Urusi. Lakini nchi ya Marekani wakati huu inakanusha kuhusika katika shambulio hilo la ndege hizo ambazo zililipuliwa mara moja na rada za umeme za nchi ya Urusi kabla hazijafanya mashambulizi. Marekani imekanusha madai kwamba ilihusika na shambulio la ndege zisizokuwa na rubani. Madai ya Urusi kwamba Marekani imehusika na shambulio hilo la ndege isiyokuwa na rubani kwenye Kremlin ni ya uongo. Msemaji wa usalama wa taifa wa White House John Kirby amesema, naweza kukuhakikishia kuwa Marekani haikuhusika katika hili, vyovyote ilivyokuwa haikutuhusisha, Kirby aliwaambia waandishi wa habari katika mahojiano. Hakutokuwa na uhusiano wowote na hili. Marekani haihimizi au kuiwezesha Ukraine kurusha makombora au ndege za kivita nje ya mipaka yake, aliongeza Bwana Kirby. Aidha amesema bado haijulikani ni nini hasa kilitokea katika ikulu ya Kremlin na kwamba Washington bado inachunguza tukio hilo. Awali Urusi ilishutumu Marekani kwa kuhusika na shambulio hilo, ambapo Bwana Kirby alijibu kwa kusema kwamba msemaji wa Urusi Dmitry Peskov amelazimishwa tu na hii si kweli kabisa. Amesema ndege mbili zisizokuwa na rubani zilizorushwa katika eneo la ikulu ya rais huenda ni mipango iliyopangwa na Wamarekani pamoja na Uingereza, ambapo Marekani imesema jambo hili si la kweli kabisa na kwamba msemaji huyo aliudanganya umma na kuidanganya dunia. Kwa upande wake, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi ameyataja maoni ya Rais Volodymyr Zelensky kuwa ni ya upuuzi, ambapo Maria Zakharova alizitaja kauli za Zelensky katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC mjini The Hague, ambapo Bwana Zelensky yupo wakati huu, amesema ni upuuzi kuhusu bomu la nyuklia. Shirika la habari la TASS limeripoti kwamba Zakharova alimnukuu Zelensky ambaye alisema Ukraine inataka kufanya vita hivi kuwa vya mwisho wa dunia, na akajibu mraibu wa dawa za kulevya anadanganya kuhusu bomu la nyuklia. Hata hivyo, wakati huu ambapo baadhi ya nchi zinajitahidi kuhakikisha mgogoro wa Urusi na Ukraine unamalizika, baadhi ya viongozi wa Urusi na Ukraine bado wamekuwa wakikinzana juu ya namna ya kumaliza vita hivyo. Rais Volodymyr Zelensky ambaye ameelekea huko The Hague ameeleza kwamba wakati huu Urusi inaandaa kufanya mashambulizi mabaya, huenda pia ikatumia makombora ya nyuklia, jambo ambalo Maria Zakharova amesema si la kweli, na amesema kwamba Volodymyr Zelensky anakwepa tu kuhusika na kurusha ndege zake za kivita katika ikulu ya Urusi, wakati huu ambapo Urusi imesema ina mpango wa kumkamata Bwana Volodymyr Zelensky kutokana na kile alichokifanya, kwa maana kutaka kujaribu kumuua rais wao Bwana Vladimir Putin. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Kubwa ni Marekani imekanusha kuhusika na ndege mbili zisizokuwa na rubani zilizoruka karibia na ikulu ya Kremlin, kwa maana eneo analoishi rais wa Urusi Vladimir Putin, ambapo jaribio la kutaka kulipua eneo hilo liliharibiwa mapema kabla ya maafa kutokea, na inaelezwa kwamba picha mbalimbali zilionyesha moshi ukivuka katika eneo hilo, ishara ya kwamba ndege hizo zilikuwa zimeshadunguliwa kwa kutumia rada za umeme za Urusi katika eneo hilo la ikulu ya Urusi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri kila kukicha. Endelea kuwa nasi.